Yanga wao sasa hivi wameshapoteza matumaini ya kubeba ubingwa.
Ndio.
Lakini waliosema kwamba Jumapili wanakichafua, yani wanawachafulia sherehe yenu kubeba ubingwa kwa kuweza kuwafunga.
Ndio.
Unahisi Yanga hii ambayo ina Morrison pamoja na Nchimbi ambaye ameongezeka, ameweza kushinda magoli mawili juzi, inaweza kuwastopisha Jumapili?
Miquissone mmoja sawa sawa na Fuadi wa Yanga watatu.
Yep.
Hilo jambo la kwanza, tumemaliza hiyo kesi. Kwa hiyo huyo Morrison yeye wao wanadandia mpira kwa tumbo, sio wanadandia mpira kwenye nyavu. Hilo jambo la kwanza. Alafu kingine ukizungumzia Yanga, mimi sipati shida kwa sababu sare tayari washajikatia. Amshenga yetu tumemtuma leo Azamu kutupelekea ujumbe, maana tumepeleka posa. Kwa hiyo moja kwa moja tarehe 8 sisi tunachukua mke wetu. Kwa hiyo hakuna shida. Ila tukizungumzia mechi kama mechi, kwa sababu tunasema mpira unadunda na mpira unadunda uwanjani, lakini mpira mara nyingi sana udundi kwenye maji. Yaani namaanisha kwamba siku ya tarehe 8 ni sawa sawa na mpira kudunda kwenye maji, yani Yanga kuifunga Simba. Kwa sababu sisi tunataka tumalize ule ubishi wa makelele, walipata pata vipi sare? Yaani ile sare walipata pata vipi?
Swali hilo.
Kipi yani hapo tu pata vipi sare? Wakapata goli mbili hawa. Kwa hiyo tarehe 8 mpira udundi kwenye maji baba.
Na hatutaki sare.
Kwenye nyasi na hatutaki sare. Sisi ushindi wetu chini kabisa kwa Yanga tumewapiga goli 4. Goli 4 yani zamani ndo tunapiga goli 4. Ndio hicho.
Okay. Mwanangu leo umeweza kuibuka na ushindi mzuri na ameweza kuwafunga Azam mechi ya kwanza, raundi ya kwanza, sasa hivi tena wamekaa. Lakini upande wa pili mmeweza kutoa sare ya goli 2-2 na unakumbuka comeback ambayo walioifanya. Kuelekea Jumapili, kama itatokea Simba mtaweza kufungwa, wewe utajihisi vipi?
Kufungwa Simba Yani Simba ifungwe, Simba ifungwe na wanaokuja na vijola ambao wanaiogopa Simba.
vipi yani? lakini Yanga wanawafunga.
Wewe ukiwaona watu wanakuandalia vijola, wajue waoga, kwa sababu vijola ni nguo nyepesi. Wameshindwa kununua madela kwa sababu madela ni mazito. Sababu dela ukilinunua ni nzito. Kikubwa wao wamenunua vijola. Vijola ukipigwa goli wewe utakichukua, utakikunja, utakitia mfukoni, utakimbia. Sasa sisi si hatuwavalishi vijola kama wanavyotegemea. Hii Simba kama Simba. Hebu niambie kama leo ulivyoona mpira unaopigwa ni mfano tunaonyesha wao. Wao uwezo Uwezo, yani ni uwezo Barcelona sio kitu.
ni mfano wa Barcelona.
Yani kwa hii Simba sasa hivi na sisi tunasemaje? Sisi hatuna usemi. Lakini tunawasii wanayanga wasije na vijola. Wasije na vijola wala na jezi. Kwa sababu wakija na jezi kurudi makwao watakuwa nazalilika. Cha kwanza tunawasii
Tuleteni pipi kesho.
Azam kama Azam, sisi tunawaambiaje? Azam kipigo walichoonyeshwa leo ni mfano ya karibu Yanga.
Kipigo cha mbwa mwitu kile.
Karibu Yanga ukutane na vidume. Hii ndio Simba. Simba ukisikia haijawahi kushindwa hata siku moja porini. Haijawahi. Wewe ukiingia mnyama lazima utafune tu porini.
Lazima.